Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Kuongea mimi.
Kadondoka na bodaboda.
Mimi nataka kurudi jambo moja Juma.
Ah, interview ishe, interview ishe. Anakuharibu interview.
Juma, jambo moja tu.
Eh? Sawa sema.
Hatujakuona ukifanya kazi na Gigi.
Nani?
Gigi.
Eh.
Hatujaona ushirikiano wako na Gigi mkifanya kazi pamoja na nini?
Sasa Gigi ana kazi gani?
Ndio tuambie.
Kazi ipi? Gigi akifungua biashara akinihitaji nitafanya naye kwa sababu Gigi rafiki yangu, swaiba yangu.
Si unaona unapofanya na Masha ushirikiano wako hivi?
Eh?
Ushirikiano wako na Masha.
Hatujapata. Akitokea tajiri akituhitaji mimi na Gigi ndugu yangu, so utaifurahia.
Sio mara ya kwanza, sema hujawahi kuongea na Mshauri, tunafanya kazi mara kibao.
Sawa, juzi tumeona
Mara kibao na Gigi eh?
Mimi na wewe tunafanya kazi mara kibao.
Mara kibao yeye, alafu mimi na Masha eh?
Juma, juzi tumeona sakata lako na Wema.
Eh.
Ulimposti Wema, lakini Wema hakupenda.
Eh.
Baadaye akakuandikia.
Wema akupenda nini asichokipenda wewe, dunia hii yote yale yale ya zamani. Ni kweli nilichokiandika, Whozu alikuwa na mwanamke mwingine maeneo ya Bahari Beach, na walikuwa na ugomvi baina ya Wema na Whozu.
Cheka tulia.
Hilo liko wazi. Wamekuja wamepatanishwa na Fred Vunjabei. Maisha yanaendelea kwenye mapenzi, zinagombana ndoa bwana, itakuwa wao mapenzi.
Kweli
Hatujui wanaoana lini.
Mikono inavunjika.
kabisa.
Sasa kwa kawaida tu.
Lakini ndoa iko njiani.
Eh?
Ndoa ya Whozu na Wema.
Nitamuuliza Mama Wema.
Juma, hujui habari za Wema kweli?
Nitamuuliza Mama Wema.
Kwa nini?
Kwa sababu mama ndio muamuzi wa kila kitu.
Wewe unaonaje?
Barua inaenda wapi?
Eh?
Kwa mama, si ndio? Kwa hiyo mama akisema yes, mimi team mama Wema Sepetu. Kwa hiyo akisema yes, basi kila kitu kitakuwa sawa.
Wewe hauko upande wa Whozu.
Eh? Ah, wewe mvafagizi bwana.
Ah,
Whozu kamharibia msichana wake Wema. Anamharibia. Kwa sababu angekuwa muoaji uwezo anao, kwa nini asioe mpaka leo hii?
Juma, acha kumkandia rafiki yangu. Ana
Huoni kama unavyomponda Whozu utamkera Wema kwa sababu Wema hapendi Chibaba aguswe kabisa.
Eh. Mimi acha nimkere Wema kwa sababu Wema saiba yangu kitambo.
na ndio maana ukienda kwa wewe, huyu akienda kwa Wema afungulii mlango.
Mimi Wema saiba yangu kitambo. Mimi kama ana akili timamu, mimi namtengenezea pepo iliyo njema kwa sababu anazini, yeye mtoto wa Kiislamu. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo anatakiwa afurahie maneno yangu ninayoongea, sio kuyachukia. Anatakiwa yeye sasa agongee msumari kwa Whozu. Bwana Whozu, umesikia maneno ya Lokole? Hebu fanya jambo.
Kabisa.
Kinashindikana kitu gani?
Haiwezekani.
Kwa hiyo nyie mnahalalisha zinaa kuliko uhalali Mwenyezi Mungu alichokitaka.
Hapana.
Na mimi muwe upande wangu.
Sawa, Juma, leo bwana mtandao umechafuka. Umeona bibie Zu yuko na Bigi pale.
Zuchu. Ehe.
Wanaogelea ogelea pale.
Ndio.
Hebu tuambie, umefika pale nyumbani kwa Bigi au hujafika?
Juzi nilikuwa pale. Kila Jumapili mimi nakuaga pale. Kila Jumapili nakuaga pale kwa sababu ya chakula cha family. Kila Jumapili.
Kwa leo hujaenda.
Leo sijaenda, leo si Ijumaa.
Tuambie imekuwaje leo ameamua najua unaogeleaga.
Kwa sababu wamefanya sana kazi na tunafahamu kwamba labda kwa sababu wiki hii kidogo ratiba zao zipo wazi na wameamua kuchukua nafasi hiyo kucheza na watoto. Tumeona pale akaja Tom Kaka na watoto wengine walikuwepo pale. Kwa hiyo ni kitu ni taratibu za kifamilia tu, ni kuamua maamuzi ukiwa na hela muda wote, sio mpaka weekends.
Sawa, katika hilo una swali Ali? Sawa, katika hilo nataka nisikie take yako ni ipi. Hapa katikati tulisikia kwamba inaonekana kuna shida ipo kati ya Zuchu na Diamond. Kwa mbele wakasema inaonekana kuna mahusiano ya siri yanaendelea kati ya Tanasha na Simba. Wanasema sijui Simba akampangia Tanasha somewhere nini, kwa hiyo ugomvi ambao upo Tanasha anahusishwa hapo. Wewe ni mwanafamilia pengine unalijua hili. Likoje?
Tanasha ni binti ambaye tuseme ni mama ambaye amesha move on. Ni mwanamke ambaye unajua katika wanawake ambao wamesha move on, yule ndio namba, yani naweza kusema yule ka move on. Yani yule imebaki familia kwa sababu washa nini? Washa share damu, si ndio? Washapata mtoto wote, kwao ni familia. Na hii nawaambia kwa sababu sio kwa sababu naongea kwa sababu nampenda sana Zuchu ama vipi, no. Zuchu mpaka sasa hivi barua ishaenda Zanzibar kwa kina Bi Hadija Zanzibar kwa baba yake na Zuchu. Watu washapeleka barua, kwa hiyo wanasubiria majibu. Muda na wakati wowote lolote linaweza katokea. Mkilala mkiamka mkiona bwana yule kaweka jambia hapa, msishangae.
Mbona wanasema kama vile
Ategemee uchawi huyo.
Khadija Kopa kama kamsusa mtoto kwa Diamond.
Yaani
Hataki kusikia chochote kama kamsusa mtoto kwa Diamond.
narudi naweza kusimama upande wa Bi Hadija, labda maneno yake ya juzi kwamba nini?
Ni kweli kwanza kama amemsusa mtoto kwa Diamond.
Hajamsusa. Kwa nini amsuse? Maneno yake amezaa matunda na ndio maana barua imeenda.
Hataki kusikia chochote.
Hataki kusikia chochote kuhusu.
Kwani toka amesema Bi Hadija leo ina muda gani? Mpaka Leo hii
Kwa sababu juzi
Kwa hiyo yale maneno yamesababisha
maneno yale yamezaa matunda.
Juma.
na kumbe ni kweli kwenda mume.
Ni kweli, kwa sababu mama alalishi zinaa, ndio maana anapinga, kila mkimuuliza anasema mimi hapana, sifahamu. Kwa hiyo barua imeenda sasa hivi, nendeni mkamhoji Bi Hadija, atawapeni jibu lilo sahihi.
Oh. Kwa hiyo muda wote kuanzia sasa,
Subirini tu asubuhi. Si unajua bwana yule ndoa zake za usiku.
Lakini pia Juma, tunapewa taarifa kwamba baby mama wa Diamond Platnumz yuko hapa mjini kwa miezi
lakini taarifa
Na anaishi hapa, sio miezi, anaishi hapa.
kadhaa. Tanasha.
Anaishi hapa na mtoto anasoma hapa.
Hiyo lifestyle iko vipi sasa na Bigi pale?
Usiulize Tanasha, ulize mbona kwa Zari imekuwa hivyo kawaida.
Kwa Bigi sasa mtu tofauti yuko Tanzania hapa naye kwake ni.
Diamond akitoka kwa mwanamke basi inabaki kuwa hatoki kwa ugomvi, inabaki kuwa marafiki. Labda mwanamke mwenyewe alete changamoto na uswahili, lakini kwa wanawake zake wote, wazazi wenzie wote, akitoka anageuza kuwa marafiki, anawapa uhuru wa kufika nyumbani kwake masaa 24, hakuna uswahili wowote na maisha yanaendelea.
Lakini pia inataja kwamba siku ya party ya D-Voice pale nyumbani kwa Diamond Platnumz, Zuchu hakukaa kwa sababu Tanasha alikuwa pale.
Zuchu hakuwepo.
Alikuja akaondoka. Na kwa sababu Tanasha alikuwa pale.
No. Sio kweli. Tanasha hawezi kumzuia Zuchu we.
Kumzuia, ila Zuchu mwenyewe anajisikia vibaya kufika hivi.
yaani wivu ulimjaa.
Wivu ulimjaa akaondoka.
Hapana, hapana, hapana. Ingekuwa hivyo basi wa ma video vixen sivyo vitu gani wasingekuwa wanaingia kwenye mapati ya Diamond kama kweli ana power ya kumzuia Tanasha, eh?
Lakini yule baby mama wake alikuwa anaingia mpaka ndani. Yule baby mama wake alikuwa anaingia mpaka ndani, anajiachia kama nyumba yake.
Yule ni sasa Tanasha mwisho wake ni sebreni, sio chumbani.
Lakini na pia wanasema Zuchu kukosa mtoto na Diamond inamnyima nguvu kwa baby mama wa Diamond Platnumz.
Hapana, Diamond ana watoto wangapi? Muda bado tu. Utafika na yeye muda ukifika rabu na unajua wale Wazanzibari wenzetu wana mila zao, hawawezi kupata mtoto nje ya ndoa. Subirini, akishaolewa mtamuona na mtoto wake atapata, na yeye ana kiu ya kupata mtoto, lakini anajikinga kwanza mpaka aolewe. Zuchu anaolewa mwaka huu unaoanza kesho. Wekeni maneno yangu.
Unafikiri inawezekana Zuchu na Tanasha kukaa pamoja kupiga story?
Zuchu ndio mwanamke wa kwanza Tanzania ambaye anajiamini kuliko wanawake wote. Nyie msimshazoea wanawake zenu wanaenda Uturuki, wanaenda India, wanaenda Nigeria kutengeneza mashepu.
Nasema inawezekana unavyoona wewe Zuchu na Tanasha kukaa pamoja kupiga story nini, maana inasemekana kuna beef kati yao.
Hakuna bifu. Kama kaweza kukaa na Zari, hakuna mwanamke mtata kama Zari kwenye dunia hii. Yaani wanawake wanasibu wote. Zari mtata tena, mpaka mtata tena, lakini kama kaweza kukaa na Zari, Tanasha ni mwanamke mpole sana. Tena sana. Na msishangae mkaona labda watafanya hata wimbo. Msishangae. Yote kutafuta hela, vijana wale wanatafuta ugali.
Juma jingine ambalo watu wanajiuliza sana ni kuhusu Madangote na Uncle Shamte. Hatuoni ile bondi yao. Mtu anasema kuna mpasuko umepita.
Hakuna mpasuko. Hakuna mpasuko wote. Bado wapo wote na mtaendelea kuwaona wote pamoja.
Hatuwaoni.
Labda huwezi jua, you never know, kwa sababu hawapostiani, si ndio?
Yaani sio kawaida.
Na sio mshazoea wanapostiana.
Yaani kwenye misosi ile anakuwa hayupo, mnakuwa wewe, yeye, mama.
Kula pamoja tena. Anko anasafiri sana na mnajua anko muuzaji mzuri wa viwanja eh? Niseme kwa sio huko nakwambia. Anko anauza, yupo busy na biashara zake. Anauza viwanja. Mnatakaje? Kwa hiyo mtamuona very soon, na sasa hivi wana ujenzi, wapo site muda wote, au niwapeleke site.
Juma, una chochote cha kumalizia?
Asante. Asante waandishi wa habari.
Asanteni, tunashukuru.
Eore Mobix Mobimba Buraza Ketajere wa Kigoma. Kama kawaida yetu. Bwana, mimi nakwambia hivi usiseme kusema labda unasahau kusubscribe. Inaitwaje? Kusubscribe. BinaTv. Yaani ukifika pale ukiona BinaTv pale pale unasubscribe nane club. Unabonyeza kale kengele ngaranganja tayari.